Sasa jamani, kesho ni hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na kama tunavyofahamu kwamba timu zilizoingia hatua ya nusu fainali ni Azam na Simba kwa hatua ya kesho, kwa maana siku ya kesho zinacheza Azam na Simba. Naweza tukasema ile Mzizima Dabi imehamia sasa visiwani Zanzibar kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Sasa wasemaji wa hivi vilabu tuko nao pia hapa, tuwasikie wanasemaje kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho ambao utafanyika majira ya saa 2 kwenye uwanja wa New Amani Complex. Tutaanza na ndugu Hashim Ibwe hapa ambaye yeye ni anatokea upande wa Azam. Tutawasikia Azam wanasemaje kesho. Tunafahamu mara ya mwisho walipokutana na Simba walichokifanya unajua wenyewe, lakini atasema hapa. Bwana, karibu sana bwana.
Shukrani. Salamu alaikum.
Salamu.
Hey, mmechoka hivyo? Salamu alaikum. Mnaendeleaje? Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Likizo imeisha.
Imeisha.
Mrudi kazini.
Nimerudi.
Picnic? Sawa. Ulisafiri na gari kubwa?
Gari la serikali.
Safi. Bwana, kwanza niseme tunashukuru kwa uwepo wenu hapa ninyi kama wanahabari wenzetu, kwa sababu kesho anaweza akawa yuko Kishai hapa kama afisa habari wa Azam FC na Simba. Haiwezekani.
Simba sio timu ya majaribio.
Sawa sawa. Au basi Mringo anaweza kuja kuwa afisa habari wa Azam FC au wa Simba Sports Club.
Inawezekana.
Ni mwanahabari mwenzetu. Je, Mringo sio mtu wa majaribio?
Anajua.
Anajua. Safi. Ni heshima kubwa kwanza kuwa mbele yenu. Ni jambo la kujivunia kuona kwamba tangu mashindano haya yameanza mmeyabeba kwa ukubwa ambao unastahili, na tunajua kwamba wapo wanahabari wengine, lakini majukumu ya hapa na pale anayofanya washindwe kufika kwa wakati ama kuungana na sisi kwa wakati huu. Kwa hiyo lazima tugawane, na tunagawanaga material kwa kila mtu ambavyo anaona inaweza kumu accommodate kwenye nafasi ambayo anaifanya. Mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club ni miongoni mwa michezo ambayo inavuta hisia nzuri sana kwenye mpira wa nchi yetu. Haijalishi mashindano, hata ingekuwa ni mechi ya majaribio au tungekuwa tunacheza mechi za mashabiki pia, kwa sababu tu imebeba hayo majina hizo klabu mbili, ni miongoni mwa vitu vya kufurahisha kutazama. Kwa hiyo kuna watu wanazungumza kwamba mechi ya kesho pengine ina muonekano huu, ina mtazamo huu kwa sababu ya mchezo uliopita kwenye ligi kuu, kuwapasua tuliwapasua, lakini haiwezi kutoa taswira halisi ya mchezo wa kesho kwa sababu haya ni mashindano mengine, haya ni mashindano ambayo tumeona wachezaji wengine tofauti na tuliowazoea na wale ambao tumewazoea pia wakiwa sehemu hiyo. Kwa hiyo yanakuwa na msisimko tofauti. Good enough ni kwamba tumeona timu nne za kutoka ligi kuu soka Tanzania bara ndo ambazo zinacheza nusu finali. Kwa hiyo inawezekana ikawa imeongeza ladha fulani ya tofauti na ambavyo tumezoea. Bad enough kwamba hatujapata ile testi ambayo tumekuwa tukiipata pengine kwa misimu mitatu iliyopita au minne, ambayo tuliona timu za Mlandege zikiwa zinafanya vizuri, JKU wakiwa wanapambana na timu za kutoka upande huo ambao tunatokea sisi. Lakini yote kwa yote ni mpira wa miguu ndo ambao unatukutanisha kesho. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club hatu tumewa. Asante. Tunaomba utulivu kidogo, sio genge hayo. Mechi ya kesho itakuwa nzuri. Niliseme hilo. Hatuwaahidi mchezo mwepesi hata kidogo hao wenzetu. Sisi tutakwenda full throttle. Nafikiri mmemwona Saaduni leo amekuja kwenye press na alikuwa wa kwanza kukana kwamba iliyopita ishapita, tuone ya kesho. Atakuwepo? Yupo?
Nani?
Teka la miziki, teka la mpira. Ile la huko.
Nani?
Budo. Budo. Teka la hivi lile.
Nampenda
sana. Atakuwepo?
Yupo.
Ikate kiu yangu kesho atakuwepo?
Yupo.
Atacheza.
Vizuri.
Safi sana. Tunawakaribisha sana kwenye huu mchezo. Karibuni sana sana sana. New Amani Complex imekuwa ni uwanja wa burudani ya mpira wa miguu. Kuna vitu vingi sana vya kuona hapo kesho, kwa sababu Kila timu ina wachezaji wazuri. Nafikiri tension pia ya mchezo uliopita inatengeneza kitu kizuri kwenda kwenye hiyo mechi kesho. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi ya kuzungumza. Nafikiri tuache miguu itembee, mpira usambae, watu waone timu bora ya mchezo ambayo itakuwa Azam FC ishinde mchezo wa kesho. Asanteni sana.
Tufanye una mambo mengi. Zungumza hayo mambo mengi yani.
Saaduni upande ule ule kesho.
Yaani Azam FC mambo mengi unayatoa wapi?
Saaduni Jefte Kitambala Bola
Ndio mwisho. Ndio umemaliza.
watakuwepo hao. Sasa ili mambo yawe mengi si yanatakiwa yazidi moja. Nimekupa mambo mawili. Ukimtoa Ibenge nimekupa Saadun na Jefi Kitambala Ibwe Zaka za kazi Bola.
Timu yako ina uchache wa vitu vya kuzungumza.
Jefte Kitambala Bola na Nasor Saadun.
Ndio umemaliza.
Tunaendelea. Unataka nitoe Nitoe mapanga mengine?
Basi ita hata mashabiki. Mashabiki wapi? Aite tu.
Eh bwana, umekuta pametulia humu, nimekwambia sio gengeni. Tunaongea huku wenye mechi. Shehe, wewe unacheza lini? Ali, mechi yenu lini? Ali, mechi yenu lini nyinyi?
Huyo umemshindwa.
Mechi yenu lini? Anaona sasa tumekaa hapa tunafanya mazungumzo ya maana ya mpira wa kesho yanayohusisha Azam FC. Afu unakaa kwenye krempu. Bana, tuliishia wapi?
Ita mashabiki.
Niite mashabiki.
Wale wanne wa Azam FC.
Unajua kama nina matawi 6 huku ya nani? Ya Azam Football Club ambayo qualification lazima tufike 100.
Isikute mnahesabia na maduka ya Azam Ice Cream.
Hatujataja maduka. Matawi ya mashabiki ningeweka hapo, ila sasa hivi kwa sababu amepanda cheo ni matawi ya mashabiki wa Lamba Utamu Unguja.
Sawa.
Niwaite hao.
Waite
mashabiki wa Lamba Utamu Tanzania. Nazungumza afisa habari wenu hapa. Kijana Mlamba Utamu kutoka Jamhuri ya Lamba Utamu Azam Complex Chamazi. Utamu kesho tutalambia Azam Complex, New Amaan Complex hapa Zanzibar. Tunawakaribisha sana uwanjani. Viingilio umetaja?
Ya, viingilio kuna 3000, 5000 na 10,000.
3000, 5000 na 10,000. 10,000 inaweza ikawa muhali, 5000 lakini hata 3000. Yaani 3000 kuja kuona Kitambala kilamba. Ibenge akiongoza madeli ya kulamba. Karibuni sana jana kesho uwanjani.
Sawa. Tutamia hapo.
Karibu.
Tisha
Sasa ole wako. Ole wako. Kawiwe.